Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea katika lugha ya Kiswahili. Tuna breaking news ambayo tutawapa muda si punde, ila tuanze na habari ya kwanza kwa haraka sana. Chelsea ilicheza na Arsenal, game ambayo haikuonyeshwa SuperSport mpaka mimi namaliza kufuatilia sikuiona, ila ilionyeshwa katika application ya Chelsea inaitwa Fifth Stand. Ulikuwa lazima ulipie 26,000. Ila game inaonekana ilikuwa nzuri sababu tulipata nafasi ya kuangalia clip, highlight, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuliwamiliki kuanzia dakika 7 mpaka dakika 45. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha tulikuwa tunaongoza goli 1-0. Goli ambalo lilioka na Kai Havertz, pasi kutoka kwa Timo Werner.
The moment Havertz is up there with him. Werner slides him in. No flag for the moment. Kai Havertz! What a lovely finish that is. Well, he scored the last goal of Chelsea's season. It was a big one. This one doesn't mean nearly as much, but my goodness me, he put his foot through that and gave Bernd Leno no chance. And it's Chelsea who strike first in North London.
Mechi ilikuwa nzuri, ikaja kipindi cha pili tukapiga sabu, walioingia wote walikuwa ni upepo. Mchezaji pekee ambaye mimi nashauri abakie msimu huu ni Ruben Loftus-Cheek. Ana vitu fulani ambavyo nahisi akikaa na Chelsea akafundishwa na Thomas Tuchel anaweza akaupeleka mchezo wake katika level ya kipekee sana. Na ugonjwa ambao tulikuwa nao kwenye hii mechi ni kwamba tulikosa nafasi nyingi za wazi. Timo Werner nafasi ya wazi akapiga nje, Hakim Ziyech na yeye ukimwangalia Tammy Abraham hivyo hivyo. Ni ugonjwa ambao ulikuwepo tangia msimu uliopita. Ndio maana Chelsea anapambana sana kupata striker. Tusipopata striker tutapata wakati mgumu sana msimu huu. Hii habari ya mwisho ambayo ni breaking news ni kwamba Chelsea imepeleka euro milioni 100 kwa Inter Milan ili kumpata Romelu Lukaku, na Chelsea iko tayari kumtoa Marco Alonso kwenda Inter Milan kuongeza katika hilo deal. Inter Milan imekataa kwa sababu haiko tayari kuachia mastaa wake, ila njia pekee ya kumpata Romelu Lukaku ni lazima Lukaku yeye mwenyewe aombe kuondoka, na tuna siku 7 mpaka 10 za kupata striker kabla msimu haujaanza. Tukikosa striker tutapata wakati mgumu sana. Let's go Chelsea. Ni mimi Peter Kelenge, sign out.